Jinsi ya ku generate picha kupitia maneno kwa kutumia AI ya bure kabisa. Utaandika lensgo.ai kwenye browser yote unayotumia. Utagusa hii sehemu iliyoandikwa create image. Kisha utachagua email yako ili uendelee kwa kutumia email. Ukishachagua email utakuwa ume sign up moja kwa moja. Hapa chini utakuta picha nyingi ambazo zimeshageneratiwa mwanzo. Unaweza ukagusa create image hapo ili uanze ku create. Utaingia sehemu kama hii ambayo ni kama ya kuchat hivi. Ni ya bure alafu ni zaidi ya Midjourney. Acha tu test hivi. Realistic image of a light skin girl. Msichana mwenye light skin hapo, alafu ana upara tuseme, alafu ana macho makubwa, alafu design fulani kama anashangaa hivi. Alafu kamera iwe karibu, alafu hiyo ni majira ya mvua. Tuone picha itakayoleta. Picha itakayoleta hapa ni mtu ambaye inawezekana kuna anayefanania, lakini ina generate picha mpya kabisa. So si picha ambayo mtu atasema ni ya kwangu au picha ambayo itaonekana sehemu nyingi tofauti na hapa nilipo generate mimi. Kama fulani kama ni ya ukweli hivi, lakini si picha ya ukweli iliyopigwa sehemu yoyote, na huyu mtu hakusimama hilo eneo wala hayupo. Inawezekana kuna anayefanania. Unaona namna gani ambavyo inatengeneza kitu realistic. Namna ya kusave, usifanye kama ninavyofanya hivi, nitakuonyesha mbele jinsi ya kusave hizi. Jinsi ya kudownload hapo nataka nikuonyeshe. Ukishikilia hii picha, ukiigusa na inajikuza kama hivyo. Lakini ukishikilia ita pop up huu ujumbe wa download. Usiguse neno download image, uta download kwenye low quality. Hatutaki low quality. Picha za AI hizi zinasifika kwa quality kali zaidi. So ukishamaliza kugusa, ukitoa, kanatokea kaka kaalama, utakagusa. Kanatokea ikiwa umeigusa picha alafu umeiachia, ndo kanatokea, alafu itaanza kudownload hivyo. Sasa nataka nikuonyeshe hii picha kiukubwa. It's so, yani ni picha kali sana hizi. Unaweza ukaenda kucheza nayo ukaangalia video zingine, tutaelekeza namna ya kutumia sana hii website na jinsi ya kugenerate picha unazozitaka kwa kucheza na maneno kama nitakavyoelekeza. So picha ni hizo kama zifuatazo, mbele nitakuonyesha hapo hizo hizo hizo. Yes, picha ni kama hii, na ndo picha kwenye thumbnail na ndo picha ya background kwenye video. So nakuwa na uhuru kwa sababu huyu mtu hakuwezi akaniuliza chochote na hayupo.